Oh, mume wangu.
Mbona umestuka sana ulivyoniona?
Ah, hapana bana baba wangu. Nilikuwa tu nawaza hapa kukupigia. Maana mama amenipigia simu kuwa nikamuone, hali yake sio nzuri tena. Naona hali ile imemrudia.
Nini tena? Kile kile au?
Ndiyo mume wangu, inabidi niwahi kwenda. Si unajua mama yuko peke yake kule. Inabidi niende.
Hakuna shida mke wangu, we nenda tu. Naielewa hali ya mama.
Okay, bye baby. Dokta, nimekuja hapa najisikia vibaya sana. Yaani sipati hamu ya kula, najisikia kulala muda wote. Najihisi kupata homa.
Sawa, nitakuandikia vipimo hapa vya kwenda kupima. Then utapita pale maabara upimwe, afu uniletee majibu. Nikwambie unasumbuliwa na nini. Kwa vipimo tulivyopima hapa, unaonekana ni mjamzito. Hongera sana binti. Hiyo hali inatokana na ujauzito.
Ujauzito tena? Mbona dokta sikuelewi?
Ndiyo ujauzito. Hongera sana. Vipi? Mbona umestuka sana binti? Ulikuwa na changamoto yoyote huko nyuma kabla?
Ah, hapana dokta, asante sana basi. Ngoja mimi niende. Yaani hapa moja kwa moja kwa Sam. Wala sio mwingine, ni huyu huyu. Maana mimi na mume wangu kukutana toka honeymoon hatujakutana mpaka leo. Na sina mwanaume mwingine, ni huyu huyu Sam. Jamani na mimi nijiangaliage siku nyingine. Ila nitazaka toto ka cute, ka handsome. Maana Sam ni ka handsome kweli na nampenda sana. Ngoja niende huko huko nikajue mbivu na mbichi. Najua hawezi kukataa kwangu. Ananipenda sana.
Baby wangu huyo, najua ushanimisi.
Sam mwenzio mimi naumwa. Tena niko vibaya sana.
He? Nini shida tena nana? Nana wangu, unaumwa nini? Ila angalau sijasema umeniua na kikungo chako huyo. Maana wazee wa siku hizi kwa ngoma, hawajambo.
Ah, acha mzaa wako bana Sam. Mimi niko serious ujue. Sam, mimi mjamzito. Nilikuwa siko poa toka jana. Nimeenda kupima leo. Majibu ni positive.
So positive na ukimwi, eh? Nana, umeamua kuniua eh?
Vipi bana? Positive nina mimba. Tatizo lako unakalili vitu baada ya kuelewa. Yaani ukiambiwa positive ni ukimwi tu. Sijui nilikupendea nini na akili huna wewe. Kichwa maji wewe.
He, kumbe. Hongera wewe na mmeo. Mnakaribia kuongeza familia sasa.
He, Sam. Mimba ni yako. Mume wangu mimi toka tukutane honeymoon hatujakutana tena. Na mimba yenyewe ina mwezi mmoja tu. Na hakika ni yako. Ndoa yangu sasa hivi ina miezi 3. Toka honeymoon mpaka leo hatujakutana kabisa.
We, kaangalia kalenda yako vizuri. Mimi nikupe mimba wapi? Na kwanza nitajuaje wewe na mmeo mlikuwa mkutani? Alafu mimi mwenyewe hapa kujilea na kujilisha tu mziki wake na uona. Haya, na wewe kijusi mimi nitamlisha nini? Abwana, mimba sio yangu.
Sam jamani. Sikia, wala hata usiwaze. Mimi na mkakati mzuri kabisa. Wewe hutahusika na chochote kile katika malezi ya mtoto. Mimi nitahakikisha nitakupa hela wewe ya matumizi yako na ya mtoto. Sawa? Ila tu usiniache mpenzi wangu. Mimi nakupenda sana Sam.
Oh, kama hivyo ni sawa. Sawa mpenzi wangu, una akili sana.
Okay, bye baby. Kama umenielewa, itakuwa vizuri. Tukutane tena wakati mwingine. He, mume wangu, hujaenda kazini leo?
Kwa nini unasema hivyo? Wewe si uliniacha asubuhi najiandaa kwenda kazini?
Amna, nimeshangaa tu leo kukuta nyumbani mapema hivi.
Ah, nimechoka tu leo. Nimeamua nirudi nyumbani mapema kabisa. Alafu naomba uniandalie chakula, njaa inaniuma sana.
Sawa mume wangu, ngoja nielekee jikoni. He, mume wangu, umeingia?
Mbona umekuja kujifungia huku? Unawaza nini?
Umekuja kujifungia huko wakati mimi nimekaa pale sebuleni.
Ngoja tu nimwambie. Mume wangu, nina shida kweli inanisumbua.
Nini tena mke wangu? Shida gani inakusumbua mpaka unakosa raha kiasi hicho?
Nilivyoenda msindikiza mama hospitali, na mimi pia nikaa nimejisikia vibaya. Nikasema ngoja niende kwa dokta anicheki nini kinanisumbua. Lakini mume wangu, nimekutwa ni mjamzito.
Mungu mkubwa jamani. Na mimi nitaitwa baba hivi karibuni. Uko fasta mke wangu. Mimi nitakuita wewe fast charge. Yaani gusa unase. Sijui nilikuwa nachelewa wapi mimi. Yaani kwa staili hiyo nitakupandisha cheo muda sio mrefu. Utakuwa mke mkubwa. Wewe mwanamke una balaa wewe, utaniua kwa raha mimi. Wewe ndo mwanamke bwana, sio yule mwingine mwenye laana za kwao mpaka anashindwa kunizalia watoto mimi. Mbona mwenyewe ufurahii mke wangu? Kwa nini?
Amna mume wangu, nafurahia tu. Ni hofu tu imeniandama. Si unajua vile mimi sijawahi.
Ondoa hofu mke wangu. Mimi nitakutunza vizuri sana. Na nilivyo na uchu na watoto. Yaani utaishi humu ndani kama malkia. Kesho tu kwanza nitaanza kwenda kutafutia msichana wa kazi. Ili usipate shida yoyote katika kufanya kazi zako humu ndani. Utakaa kama bosi. Isije karibika bure nikakosa mtoto.
Ukisikia kuumbuka ndio huku sasa. Bwana we, hiki kikongo kitajijua wenyewe. Sikinaparamia watoto wa mjini. Yaani sasa hapa natakiwa kucheza kama Pele. Nisijestukiwa mie. Yaani cha kwanza nitahakikisha mwanangu mpaka anarithishwa mali za huyu kiumbe. Ndo akili yangu itakaa sawa. Bwana, mjini akili.